Naam, hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye himizo letu hii leo. Na hii leo basi tukawa tumejaribu tu kidogo pale kwenda live kwenye himizo letu la leo, lakini of course tukawa na mushkil kadha wa kadha, mtandao on and off, lakini basi nashukuru angalau tulijaribu. Kwa wale ambao waliweza kutupata, walitupata kwa ugumu, lakini basi walitupata, bado ipo pale kwenye mtandao, lakini basi niruhusu tu nikawa nasema wacha nikupe this other version, ndio kwa kila ambacho labda kilikupita niweke ni summarize tu kwa kifupi, ndio usiweze kubaki nje. Kwa wale ambao wamekuwa pamoja nasi, tumekuwa katika msururo tukijifunza mambo kadha wa kadha kwenye himizo, na nikawa nahisi kwamba kwa sababu ya live ilikuwa na issues kadha wa kadha, niruhusu tu nikupe hapa kwa kiasi, ndio angalau usije ukawa umebaki mbali zaidi, maana ni msururo tunaendeleza hadi hapo kesho. Kwa hiyo basi tukawa naongea kuhusiana hapo jana, tukaongea kuhusiana na watakupangia njama lakini hawatafaulu. Na hii leo basi nikawa tumeingia pale tukapata kuendeleza kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 16 hadi 18. Na kwa yule ambaye wajiunga nasi, hakikisha kwamba number 1 umeweza kusubscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo subscribe pale na itakuwa vema zaidi. Na zaidi ya pale, hakikisha kwamba umeweza kuweka comment yako, na zaidi ukihitaji kusemezana nami, nambari ambayo unaweza kutumia pale ni 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Kwa hivyo naam, niruhusu tusome tu pale kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 16 hadi 18. Tunarejelea tu pale kwa wale ambao walikuwa pamoja nasi live, labda kuna kitu kilikupita, kuna wakati internet ilikuwa na issue, kwa hivyo basi utaniwia radhi pale, na nikaona basi nikuletea shortened version hapa, ndio kwa kile ulipitwa angalau kipate vizuri. Naam, verse 16 to verse 18 of Matthew chapter 28, Biblia inasema vipi? Kwamba naam, wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya kwenye ule mlima aliowaagiza Yesu. Walipomwona wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Baba, nakushukuru kwa neno lako, nena nasi na punguzi zidi kuongezeka, nitumie upendavyo, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Naam, kwa kwamba uko pale, naam, tukapata kutambua kwamba wanafunzi walifika mahali Yesu akawa ametabiri akasema kwamba siku ya tatu nitafufuka, nitafanya hivi, na nitaenda pale na tutakutana pahali fulani. Ataenda na akawaambia kwamba twende tukutane eneo fulani. Nujue wakati huu ni wakati haya yanatokea baada ya wale waongo kuanza kueneza, kuunda njama na kusema kwamba mwili wa Yesu, wanafunzi wake wamepanga njama, wakakuja akaiba usiku kama tumelala. You know, kuna stories zingine zinasema za uongo mpaka wakati mwingine zinakaa za ukweli. Kwa hivyo zikakaa za ukweli, zikaenea kuenea. Na baada ya kuenea, wanafunzi hata baada ya kusikia stori hizo, maana si kwamba hawa walikuwa immune hawakusikia, walisikia, walipata habari ya stori hizo, lakini hata baada ya kupata stori hizo bado walifuata kile Yesu aliwaelekeza kufanya. Na siku hii ya leo nikawa nahisi kuambia mtu kwamba licha ya upingamizi, licha ya mambo ambayo umesikia, licha ya vitu ambavyo umeambiwa kwamba oh hivi na vile, kinyume na kile ambacho Mungu alikwambia, shikilia sauti ya Mungu. Shikilia tu kile Mungu alikuelekeza kufanya, maana unaposhikilia pale Mungu atakuelekeza na utapata ushindi mkuu. Labda Mungu alikuelekeza ufungue huduma na unasikia sasa hivi utafunguaje kanisa sasa hivi wakati kama huu? Fuata sauti ya Mungu. Mungu amekuelekeza resign, acha hiyo kazi. Mungu atakushughulikia. Unaanza kujiuliza, ai surely wakati kama huu na uchumi kama hivi nikiresign maisha itakuwaje? Wacha nikwambie, usifuate mawazo yako, usifuate akili zako. Fuata kile Mungu anakuelekeza. Na ukifuata kile Mungu anakuelekeza utafaulu. Wakati mwingi watu wafika mahali tunataka kufuata mawazo yetu, tunataka kufuata akili zetu, masomo yetu. Usifuate masomo yako, fuata kile Mungu anakuelekeza. Licha ya njama, licha ya upingamizi, licha ya yote ambayo yanawaka against kile ambacho Mungu amekuelekeza kufanya, just do it. Just follow the voice of God. Kuna mmoja alikataa, alifika mahali akaona ndugu amekuja amwambia, Mungu ananienea kwamba ni wewe ambaye faa tuishi nawe, tuunde jamii pamoja. Akamwangalia kuanzia chini mpaka juu, akamuuliza, wewe, mimi na wewe tunapelekana wapi? Kweli huyu ndugu hakuwa na kasi, si kwamba amechapa sana, lakini si kwamba ako sawa, alikuwa anakaa ka prayer request in a way, lakini dada akamkataa vibaya. Later huyu ndugu Mungu alimsaidia akapata yule alimkubali na akafaulu, na drive ako kwake na kadhalika, mpaka mtoto wake amefika shule ya upili.
Akaribu kumaliza secondary school, na huyu dada ambaye alimkataa hajawahi olewa. Mungu asaidie tu huyu dada. Nikwambie kwamba ina faida kusikia sauti ya Mungu. Mungu anavyokuelekeza, fuata sauti yake, la sivyo utalia, utaregret later. Mungu awe pamoja nawe. Mimi hapa ni VMM, nilikuwa narejelea tu pale nikujuze kwamba hakika tufuate sauti ya Mungu. Regardless of upingamizi, regardless of vyote ambavyo vinatokea, just do it. So long as ni Mungu amekuelekeza kufanya, just do it. Hata kama inakaa, mambo ya imani, wakati mimi nakaa kama upuzi, nakaa kama ujinga, lakini yafuate tu blindly. So long as ni Mungu, fuata tu, na bila shaka hapo mwisho you are the one to have the last laugh. Mungu atakutenda wema. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Himizo kwa kiduchu tu pale. Mengi zaidi yako pale, tulifanya live, ilikuwa live, kienda kwa live pale utapata pale, lakini nikaona kuna wakati ilikuwa makwama kidogo ili ulipate vizuri zaidi. Tuendelee zaidi hapo kesho panapo majaliwa, lakini kama ni Mungu ambaye amekutuma, kama ni Mungu ambaye amekuelekeza, just do it. Regardless of upingamizi, just do it. Utafaulu kwa jina la Yesu. Amen. Usiondoke hapa kabla usubscribe, na zaidi nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Kwa hivyo toa sadaka zako kwa nambari hii, kwa ile ambayo angependa kutoa sadaka zake, na nikwambie kwamba make sure ibada hii iko complete kwa kutoa sadaka zako. Nambari ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo iwapo unahitaji la maombi, una swali, maoni na chochote kile, unaweza tuma pale, ama pia support yako kwa channel hii, support yako kwa huduma hii, na vile vile sadaka zako, tumia nambari 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. I love you all. Make sure you subscribe, eh? Napenda zaidi. Na subscribe ni hapa chini, kuna neno subscribe. Just click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako pale, na Mungu akutende wema. Subscribe, eh? Bye bye. God bless you.